Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG Profesa Mussa Assad ameanika jinsi ununuzi wa gari la Chadema ulivyotia shaka pamoja na CCM kudaiwa mabilioni kwa kutokupeleka fedha NSSF. Profesa Assad akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma amesema Chadema wamenunua gari hiyo na kusajiliwa kwa jina la mwanachama badala ya jina la bodi ya wadhamini wa chama hicho.
Moja, Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema kilinunua gari jipya aina ya Nissan Patrol kwa dola za Marekani 63,720 ambao ni sawa na shilingi milioni 147.76 ambalo lilisajiliwa kwa jina la mwanachama badala ya jina la bodi ya wadhamini ya Chadema. Pia gari hilo lilioneshwa kwenye taarifa ya fedha kama mkopo kwa mwanachama huyo bila kuwa na makubaliano ya mkopo yaliyosainiwa kati ya mwanachama na bodi ya wadhamini ya Chadema. Hilo moja. La pili, Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake hazikuwasilisha makato ya kila mwezi ya waajiriwa wake kwenda Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Hadi kufikia Mei 2018, jumuiya hiyo ilikuwa na deni la shilingi zinazofikia bilioni 3.74 ambalo linajumuisha riba ya shilingi bilioni 2.73 iliyotokana na ucheleweshwaji wa uwasilishaji wa makato hayo ya wafanyakazi wake. Eneo la tatu na la mwisho katika mambo ya vyama vya siasa, tulibaini kuwepo kwa tatizo la uendelevu, yani uendelevu wa kifedha, yani going concern. Going concern ni pale ambapo capital inakuwa eroded au kampuni inapata losses kwa miaka mingi kiasi ambacho losses vile vile zinakula capital. Sasa tumeona hilo katika kampuni ya uchapishaji ya Uhuru ambayo inamilikiwa na CCM. Pia hati za ardhi za nyumba zinazofikia 199 zinazomilikiwa na CCM Zanzibar zilionekana hazijasajiliwa kwa jina la bodi ya wadhamini bali zimesajiliwa kwa majina ya maofisa wa chama. Hayo ndio yalikuwa mambo matatu ya vyama vya siasa.
Subscribe MCL Digital.